Tathmini, ukiniuliza mimi, ni kama kioo kilicho mbele yako ambacho chenyewe kwa kweli sio kibaya, chenyewe kinakuonyesha tu vile ulivyo. Ikiwa tathmini iliyofanywa kwa haki na kwa weledi na utaalamu itaonyesha lile jambo ulilolifanya ni jema, basi uzuri huo sio wa tathmini, ni uzuri wa kazi uliyoifanya. Na kinyume chake, kama itaonyesha ubaya, basi mbaya si yule aliyekufanyia tathmini, bali ni ile kazi uliyoifanya. Sasa kwa wanataaluma wa tathmini na ufuatiliaji, sifa yenu si kumfurahisha mtu, bali kumfanya mtu ajione alivyo na kumpa options ya namna gani anaweza kufanya ili aboreshe zaidi kazi yake na kuwa na matokeo kwenye hiyo kazi. Tathmini ikigeuka kuwa eneo la kuraba stamp au kukubaliana na kila jambo lililofanyika huku likiwa halikupi matokeo ya aina yoyote, tathmini hiyo itakuwa ya kupikwa mezani na haiwezi kuwa na faida. Na kwa maana hiyo, wenye wajibu wa kulinda taaluma hiyo ni ninyi mlioko kwenye kongamano hili, na mimi naamini mtakwenda kutufanyia jambo moja la maana, kufanya tathmini ya haki bila kujali unamuudhi nani au unamfurahisha nani, ili mradi tupate picha halisi wapi tunakokwenda na wapi tulikotoka. Kama tunatoa shilingi 10, tupime hiyo shilingi 10 ni input kwenye hiyo process. Baada ya hiyo shilingi 10 imetupa output gani? Na baada ya hiyo output tumepata outcome gani? Na baada ya hiyo outcome tumepata impact gani kwenye kubadilisha hali za watu na maisha yao? Haitoshi kusema tumejenga darasa. Darasa ni output. Baada ya darasa kujengwa likawepo, kumetokea nini? Je, watoto walioko pale wanajifunza? Na kama wamejifunza, wamefaulu mtihani, amina, tunashukuru wana A. Je, impact yao kwenye jamii ni nini? Elimu ile walionao inabadilisha nini na inatafsiri nini kwenye maisha ya kila siku, namna wanavyoishi, tabia yao? Unazalisha mtu mwenye A lakini ni sawa tu na ambaye hana A. Kazi hiyo ya ufuatiliaji si ya mwingine, ni yenu. Kama muifanye, muifanye kuanzia leo, na kama kuna watu hawataki kuifanya, walazimisheni muifanye na mlazimishe msikilizwe. Na nguvu ya ninyi kulazimisha kusikilizwa ipo. Kwa nini? Aliyeagiza si mwingine, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mnataka nini? Msijione wanyonge. Baada ya kongamano hili mwende mkafanye kazi. Tatu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ikamishe sera ya kitaifa ya ufuatiliaji na tathmini ili uwezeshe utekelezaji sahihi wa eneo la ufuatiliaji na tathmini hapa nchini. Nne, TANEA pamoja na wenzao ZAMEA ziweke mikakati ya kukamilisha ya kujiimarisha kiuchumi ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa uanzishwaji wake. Na tano, sera pamoja na mikakati yote zifanyiwe tathmini kila baada ya miaka 3 baada ya kuandaliwa. Hii itasaidia kujua kila hatua inayofikiwa na utekelezaji wake pamoja na utatuzi wa changamoto za utekelezaji na maboresho wakati atakapohitajika. Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema wakati mnawafanyia tathmini wengine, na ninyi mjitathmini.